بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. بإذن الباري تبارك وتعالى, leo tunapata fursa nyingine ya kuendelea kukidurusu kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR, ambapo tupo katika mwendelezo wa kukidurusu kitabu hiki na bado tuko sehemu ya pili ya kitabu, sehemu inayozungumzia as-sala. Baada ya kumaliza sehemu ya kwanza ambayo ni tahara kwa milango yake na vipengele vyake, tukaingia sehemu ya pili ambayo ni as-sala. Na kwenye swala tulianza mlango wa 13 fi salati al-istisqa, kuhusiana na swala ya kuomba mvua. Na hapa pia tuliparaza takriban vipengele viwili. Tulizungumzia salatu istisqa ni swala gani kwa mukhtasari, tukaeleza ni swala ya kuomba mvua kutoka kwa Allah Azza wa Jalla pale ambapo kutakuwa na hitajio hilo, na ni swala inayoswaliwa kwa namna maalum kama tulivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia kipengele cha pili tukazungumzia hukumu ya swala ya kuomba mvua, tukaona kwamba hukumu yake ni sunna iliyokokotezwa, bimaana iliyosisitizwa. Kipengele cha tatu au kipengele cha pili chini ya kipengele cha pili, nukta ya pili chini ya kipengele cha pili, sababu ya kuswaliwa swala hiyo. Tukaona sababu ni ukame na kukatika kwa mvua. Kwa hiyo leo tunakwenda kwenye kipengele cha tatu, almas'alatu athalitha. Kipengele cha tatu, ikiwa bado tunaizungumzia swala ya kuomba mvua, waktuha wa kaifiyatuha, wakati wake na namna inavyoswaliwa swala hiyo. Qala waqtu salati al-istisqa'i wa sifatuha ka salati al-Eid, wakati wa swala ya kuomba mvua na namna ya kuswaliwa swala hiyo inafanana na swala ya Eid. Swala ya Eid tumeeleza wakati wake ni wakati gani? Kuanzia jua linapochomoza mpaka likapanda kiasi cha mkuki. Baada ya muda huo unaingia muda au wakati wa kuswali salatul Eid. Kwa hiyo kadhalika salatul istisqa muda wake ni huo huo, haiswaliwi kabla tulu'i shamsi, haiswaliwi inda tulu'i shamsi, bali inaswaliwa baada tulu'i shamsi wartifaiha qadra rumhin, baada ya jua kuchomoza na kupanda kiasi cha mkuki. Na namna ya kuswaliwa ni kama inavyoswaliwa salatul Eid, bimaana nayo pia ni rak'atayn. Qala liqawli Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa qawli Abdullah ibn Abbas, صلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم ركعتين كما يصلي في العيدين. Mtume aliwasalisha masahaba sala ya kuomba mvua raka mbili kama alivyokuwa anawasalisha sala za Idi. Qala fayustahabbu fi'luha fil musalla, hivyo basi inapendeza swala hii kuswaliwa kwenye musalla, sehemu ya wazi, kasalati al-Eid, kama tunavyofanya kwenye swala ya Idi. Qala wa tusalla rak'ataini, na pia inaswaliwa raka mbili. Qala wa yajharu bilqira'ati fihima kasalati al-Eid, na kisomo kinakuwa cha wazi kama swala ya Idi. Kwa swala ya Idi ni katika swala za mchana, lakini inaswaliwa wazi, tofauti na swala ya dhuhuri na swala ya alasiri. Kwa hiyo hata swala ya kuomba mvua nayo rak'ataini, na imamu anadhihirisha kisomo katika hizo raka mbili. Qala watakunu qabla alkhutba, na inakuwa kabla ya khutba. Bimaana kipi kinatangulia? Swala, alafu inakuja Khutba, kama ilivyo salatul Eid. Qala wakadhalika fi adadi at-takbirati wa ma yuqra'u fiha, lakini inafanana salatu al-istisqa na sala ya Eid hata katika idadi ya takbira na kile ambacho kinasomwa katika kila rakaa. Kwa hiyo rejea yetu imekuwa salatul Eid kwa sababu tumeshaidurusu salatul Eid tukaona idadi ya takbira 7 kwa 5 wa hakadha. Qala wa yajuzu al-istisqa'u ala ayi sifatin kan au kanat, wa yajuzu al-istisqa'u ala ayi sifatin kanat. Qala fayad'u al-insanu wa yastasqi fi salatihi idha sajad wa yastasqi al-imamu ala al-minbari fi salati al-jum'a. Inafaa kuomba mvua katika sifa yoyote na namna yoyote, bimaana mtu anafaa kuomba mvua hata bila sala. Ndio maana haya maneno Wayajuzu al-istisqa ala ayi sifatin kanat, inafaa kuomba mvua katika sifa yoyote. Bimaana inawezekana mtu asiswali salatu istisqa akaomba mvua, Allahumma asqina ghaithan mughithan, na mfano wa maneno hayo. Na ilitokea Mtume alayhi salatu wasalam aliomba mvua akiwa juu ya mimbar. Jamani, hii habari tunaijua. Siku moja anatoa khutba, akaingia bedui mmoja, ya Rasulullah, mvua imekata, mimea inaangamia, maisha yamekuwa magumu, tuombee mvua. Juu ya mimbar Mtume alayhi salatu wasalam akaomba mvua mpaka inamalizika swala, wingu limeshatanda na mvua inanyesha, bighairi salati listisqa. Likapita juma nzima ni maji tu yanateremka. Yule bwana akaja Ijumaa iliyofuata, ya Rasulullah, mvua imekuwa nyingi, mafuriko, tuombee kwa Allah mvua ikate. Bwana Mtume akaomba, mvua ikakata. Allahumma hawalaina wala alaina, mpaka mwisho wa dua kwamba ya Allah inyeshe huko pembeni, sio itunyeshe sisi, ipeleke kule ambapo inahitajika, huko kwenye mapori nini, mabonde na mito, hapa mjini angalau patanzuke. Kwa hiyo wayajuzu listisqa'u ala ayi sifatin kanat, inafaa kuomba mvua katika namna yoyote. Fayad'u al-insanu, mtu anaweza akaomba mwenyewe. Wayastasqi fi salatihi idha sajad, anaweza pia kuomba mvua mtu anapokuwa kwenye sijda. Wayastasqi al-imamu ala al-minbari fi salati al-jum'a, lakini pia imamu anaweza kuomba mvua akiwa juu ya mimbar kwenye swala ya Ijumaa kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Qala faqad istasqa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala al-minbari yawm al-jum'a, kwani Mtume alayhi salatu wassalam alishawahi kuomba mvua akiwa juu ya mimbar siku ya Ijumaa. Lakini kama tutafuata utaratibu wa swala, swala imekaa hivi, na Mtume kayafanya yote haya, kaomba mvua bila sala, kaomba mvua baada ya sala, bi maana salati al-istisqa. Kwa hiyo tumejua wakati wa salatu al-istisqa kama tulivyojua namna inavyoswaliwa salatu al-istisqa. Na ili usipate tabu, kumbuka tu vile inavyokuwa swala ya Idi wakati na sifa, ndivyo inavyokuwa salatu al-istisqa wakati na sifa. Almas'alatu ar-rabi'a, kipengele cha nne kwenye swala hii ya kuomba mvua, al-khuruju ilaiha, kutoka kuelekea kwenye kuswali swala ya kuomba mvua. Kuna utaratibu gani? Kwa sababu watu wanaenda kwenye musalla, wanatoka kwenye makazi yao wanaenda kwenye sehemu ya wazi ya kuswalia. Qala idha arada al-imamu al-khuruja, imamu anapotaka kutoka kuelekea kwenye viwanja vya kuswali salata al-istisqa, katika maandalizi, wa'adha an-nasa, inapendeza awape watu waadhi, na katika yale atakayoyasema kwenye waadhi wake, wa amarahum bitauba, awahimize watu watubie kwamba jamani, kesho tunaenda kuswali salatul istisqa, kesho kutwa salatul istisqa, turudi kwa Allah, tutubie kwa Allah, kwa sababu katika vitu vinavyozuia neema ni pamoja na maasi. Ndio maana aliwahi kusema msemaji katika washairi, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am, ukiwa katika neema ilinde linde hiyo neema, hakika maasi Yanaondosha nini? Yanaondosha neema. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, umedhihiri uharibifu bara na baharini kwa sababu ya yale yatendwayo na watu. Na Mtume alayhi salatu wasalam alishahidi kwamba mkiendelea kufanya machafu machafu itafika wakati mvua itakata, na kama si huruma ya Allah kwa wanyama hata mvua isingenyesha. Kwa hiyo mara nyingine hawa mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia tunaoishi nao hawa inakuwa ndio sababu ya mvua, ili mvua inyeshe wapate majani, wale waendelee na maisha, hawana madhambi hawa. Na ndio maana unaweza ukakuta mvua imenyesha nyingi, lakini nyasi nyingi na mahindi tuliyopanda mwisho wa siku pia inakuwa chakula cha ng'ombe. Yaani huvuni kitu, hekari na hekari, unaambulia tu mabua, tachukuliwa yale, tapelekewa wanyama. Maasi haya yanabadilisha hali halisi. Wa amarahum bitauba, imamu awaamrishe watu watubie, walkhuruji min almadhalimi, na watokane na dhulma, aliyenyang'anya cha mtu arudishe, watarki tabaghudhi watashahuni, lakini pia waelekeze waache kuchukiana na kuwekeana vifundo, liannahu sababun fi man'i alkhairi min Allah subhanahu, kwa sababu haya yote ni sababu ya kunyimwa kheri zitokazo kwa Allah azza wa jalla, iwe ni kheri ya mvua au kheri nyingine zozote. Qala wa lianna almaasi sababu alqahti, lakini pia hii ni kwa sababu maasiya ni sababu ya ukame, wattaqwa sababu albarakat, na ucha Mungu ni sababu ya baraka zitokazo kwa Allah azza wa jalla, wa minhu almatar. Kwa hiyo almaasi sababu alqahti, maasiya ni sababu ya ukame. Siku hizi tunasingizia tabia ya nchi, tunakata sana miti, tunachafua sana mazingira. Hizi ni sababu za kimaumbile, lakini kuna sababu pia za kisheria. Wakati tunaendelea kutunza miti, tuendelee pia kumtii Allah azza wa jalla, tutakusanya kheri ya dunia na akhira. Lakini tukibaki tu mabadiliko, sijui tabia ya nchi, na huku tunazidi kufanya maasi, mvua zitakata tu, hata kama kuna mapori kiasi gani. Na katika yale ambayo anaeleza ahlul ilmi kwa mujibu wa Qur'an, hakuna mwaka ambao una mvua kuliko mwaka mwingine. Yani miaka yote mvua huwa inafanana sawa sawa. Inawezekana tukasema safari hii Tanzania mvua bana imesumbua sana, lakini mwaka jana, mwaka juzi au miaka kadhaa nyuma ilikuwa miaka ya neema. Inatajwa hata Arusha kuwa ni mfano. Hiyo miaka ya nyuma Arusha bana kila saa manyunyu. Sasa hivi hakuna mvua. Naam, mvua iliyokuwa inanyesha tangu miaka hiyo ndio hiyo hiyo inayonyesha. Kinachotokea ni mgao. Kunakuwa na nini? Na mgao katika mvua. Kwa hiyo inawezekana safari hii tukapata kiasi kikubwa, safari ijayo tukapata kiasi kidogo, wale waliopata kidogo wakaongezewa. Lakini anasema Abdullah ibn Abbas, ma min amin amtar min am, hakuna mwaka ambao labda tutasema una mvua nyingi kuliko mwaka mwingine, bali miaka inafanana katika mvua, lakini Allah azza wa jalla anapitisha mgao. Safari hii mnapata kiasi hiki, wengine wanaongezewa. Safari hii mtaongezewa, wengine watapunguziwa, wa hakadha. Na haya wameyasema kwa mujibu wa maneno ya Allah azza wa jalla. Allah anasema ndani ya Qur'an, wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi wa anzalna minas samai ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan mayta wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira wa laqad sarrafnahu bainahum liyadhakkaru wa laqad sarrafnahu bainahum liyadhakkaru faaba aktharu an-nasi illa kufura. Kwa hiyo mvua huwa inatawanywa, hawa wanapata kiasi hiki na hawa wanapata Kiasi hiki. Lakini nukta ya msingi ni kwamba mvua ndio ile ile, hakuna mwaka ambao una mvua nyingi kuliko mwaka fulani. Lakini katika sababu za kupata hiyo share kubwa ni pamoja na taatullah, na katika sababu za kupunguziwa ni maasiyatullah. Qala ta'ala walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Lau watu wa miji wataamini na kumcha Allah, tutawafungulia baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini. Lakini wamekadhibisha Qur'an, walimkadhibisha Mtume. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, tukawatia nguvuni na kuwaadhibu kwa yale waliokuwa wanayatenda. Qala wa yatanadhafu laha, yani li salati al-istisqa. Imamu na wengine wanatakiwa wajisafishe kwa ajili ya kwenda kuswali salatu al-istisqa. Wala yatatayabu, lakini wasitie manukato au wasitie, asipake manukato. Wala yalbasu zina, asivae nguo za mapambo. Li'annahu yawmu istikanatin wa khushu', kwa sababu hii siku ya kwenda kuswali salatu al-istisqa ni siku ya kuonyesha unyenyekevu na udhalili mbele ya Allah azza wa jalla. Vaa vizuri, lakini usijipulizie unyunyu, wala usivae mavazi yale mapambo kupitiliza, uvae mavazi nadhifu. Qala wa yakhruju mutawadhi'an mutakhashi'an mutadhallilan mutadarri'an, maneno yanayokaribiana katika maana. Na atoke siku hiyo ya kwenda kuswali salatul istisqa akiwa mpole, mnyenyekevu, ana khushu' kwa ajili ya Allah. Liqauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilistisqa'i mutadhallilan mutawadhi'an mutakhashi'an mutadarri'an. Mtume alayhi salatu wassalam alitoka kwenda kuswali swala ya kuomba mvua akiwa na hali hizi, ametoka kidhalili, kinyonge, ana khushu'u, unyenyekevu, kuonyesha hitajio kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo haya ni ya kuzingatia katika maandalizi ya kuelekea kwenye musalla. Almas'ala alkhamisa, jambo la tano, alkhutbatu fiha, utaratibu wa khutba katika sala ya kuomba mvua. Qala yusannu, inasuniwa an yakhtuba al-imamu fi salati al-istisqa bi khutbatin wahidatin ba'da as-salati, kama ilivyo swala ya Eid. Inasuniwa baada ya sala imamu atoe khutba moja, sio kama khutba ya salatul jumaa, sababu salatul jumaa ni khutba mbili, na kinachofanya ziwe mbili ni kile kikao kifupi cha kupumzika. Kwenye swala ya Ijumaa tumezoea tu makhatibu mpaka tumekuwa vilema, tukiwa tunawaambia wale wanaotusikiliza, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Sasa mazoea yanaingia hapa, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Mtakeni Allah maghfira. Khatibu anawaambia wasikilizaji, mtakeni Allah maghfira. Hivi kuna munasaba gani mpaka khatibu awaambie watu wakati yeye anakaa kwamba muombeni Allah maghfira? Kwa nini yani? Kuna siri gani jamani? Si mnaambiwa maamuma fastaghfiruhu. Yeye anasema kwanza naomba msamaha kwa ajili yangu na ajili yenu, alafu na nyinyi muombeni Allah msamaha kivyenu. Bimaana wakati huo ndo astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tunakuwa watiifu kwa maelekezo ya khatibu. Lakini haya ni mazoea ambayo yanatakiwa yatazamwe. Wanazuoni wanaweka taaliki kwamba khatibu kutengeneza hii desturi ya kuambia watu muombeni Allah maghfira kwa wakati huu haijakaa sawa, sababu hii takhsis inahitajia dalili kwamba huu ni wakati wa maghfira. Taban mtu anaomba maghfira wakati wowote, lakini hapa kwenye khutba, jilsa baina ya khutba mbili, hii takhsis inahitajia dalili. Na taban mushkila unaibuka hapa kwenye yale maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, inna fil jum'a la sa'a la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alu Allah hajatahu illa a'tahu iyyah, au kama qala, kwamba katika siku ya Ijumaa kuna muda Muislamu akiupata muda huo, chochote anachomuomba Allah, Allah anampa. Na katika makubwa ya kumuomba Allah ni maghfira, ndivyo ama sivyo? Ndio maana katika dua tulizofundishwa siku ya au siku wa Lailatul Qadr ni kuomba msamaha. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ni msamaha. Bi maana katika maombi makubwa ni kumuomba Allah al-maghfira. Kwa hiyo hadithi inasema siku ya Ijumaa kuna muda Muislamu akiupatia huo muda, ile hali anamuomba Allah, Allah anampa anachomuomba. Sasa baadhi ya wanazuoni wakasema ni kuanzia khatibu anapopanda juu ya mimbar mpaka kumalizika kwa salatul jumua. Ndio maana wengi katika makhatibu muda ule wanapokaa wanawaambia maamuma, angalau kama hiyo time itakuwa ndio hiyo, basi muombeni Allah maghfira. Lakini hii kauli ni kauli marjuh, haina nguvu kwa mujibu wa hadithi nyingine, kama alivyoeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba kauli yenye nguvu kati ya kauli nyingi ni mbili. Kwenye hizo mbili yenye nguvu ni moja ambayo inaeleza saatul ijaba ni akhir saa fi yaumi aljumaa qabla ghurubi shams, ni ule wakati wa mwisho siku ya Ijumaa kabla ya kuzama kwa jua, bi maana baada ya asiri kwenda mbele huko, hata sio wakati wa Ijumaa au wakati wa swala ya Ijumaa. Ushahidi hadithi nyingine pia ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba katika siku ya Ijumaa kuna masaa 12. Itafuteni saa ya kujibiwa kwenye saa ya mwisho. Bi maana hiyo saa ya 12 ndiyo saatul ijaba, na siku inayokusudiwa hapa ni mchana, sababu mchana na usiku ni masaa 24. Na lugha ya sheria, sheria inapotumia saa, sisi kwetu saa ni dakika 60, Lakini saa katika sheria, lugha ya sheria ni juz'un min alwaqt, ni sehemu katika muda. Inawezekana ikawa dakika 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, inategemea na mgawanyo. Kwa kama umeambiwa mchana ni masaa 12, kwa sisi tunaopata 12 mfano, hii haisumbui, utakwenda kwenye ile saa ya 12. Inawezekana kwa uwiano huo huo wa dakika 60, lakini kuna watu mchana kwao ni masaa 6 kwa mfano, na wao pia wanayo saa tulistijaba. Kwa hiyo kama tutabaki kwenye tafsiri kwamba saa ni dakika 60, hawa watu wanaopata mchana masaa 6 manake hawana saa tulistijaba, si ndio? Kama tutakwenda kwa utaratibu ule. Lakini tukienda kwa utaratibu kwamba saa kwa lugha ya kisheria ni sehemu ya muda, na Mtume kasema masaa 12, bi maana ule muda uliopo ugawanye sehemu 12. Kwa hiyo kama ni masaa 6 ya dakika 60 unagawa kwa 12 unapata dakika ngapi? 30. Hizo dakika 30 za mwisho kabla ya kuzama kwa jua, kwa wale ambao mchana wao ni masaa 6, hiyo nusu saa ndiyo saa tulistijaba, na inaitwa saa hivyo hivyo. Kama mtakumbuka tuliyasema haya wakati tunazungumzia masaa ya siku ya Ijumaa ambayo Mtume kayagawa sehemu tano. Akasema atakayekuja saa ya kwanza kama katoa sadaka ya ngamia, atakayekuja saa ya pili kama katoa sadaka ya ng'ombe, atakayekuja saa ya tatu kama katoa sadaka ya mbuzi au kondoo, atakayekuja saa ya nne kama katoa sadaka ya kuku, atakayekuja saa ya tano kama katoa sadaka ya yai. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, kuanzia jua linapochomoza likapanda kiasi cha mkuki mpaka khatibu kupanda juu ya mimbar, haya masaa hapa yagawe mara tano. Kwa hiyo hata yakiwa masaa 7 unayagawa mara tano, ndio unatengeneza hayo mafungu matano kwa dakika utakazozipata. Inawezekana saa moja ikawa ni dakika 70, inawezekana saa moja ikawa ni dakika 50, saa ya kisheria. Tunaelewana? Kwa hiyo muda sahihi ni ile saa ya mwisho ya 12, wala sio huu muda ambao khatibu anawaambia watu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Mashallah, makhatibu wengi siku hizi wameanza kupunguza hii. Wengi tu wanaishia aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, khalas. Turudi katika nukta zetu za msingi. Yusannu an yakhutuba al-imamu fi salati al-istisqa. Tuko kwenye khutba ya salatu al-istisqa jamani, tusiachane. Yusannu an yakhutuba al-imamu fi salati al-istisqa bi khutbatin wahida.
Ni sunna imamu katika sala ya kuomba mvua baada ya sala kuhutubu khutba moja, takunu jami'atan wa shamila, khutba ambayo inakuwa imekusanya, imejumuisha vitu vingi, kama inavyokuwa khutba ya salatul Eid. Khutba ya salatul Eid huwa haina anwani zaidi ya kuwa ni khutba ya Eid. Maana inawezekana swala ikazungumziwa, zaka ikazungumziwa, saumu ikazungumziwa, kusoma dini pakazungumziwa, huruma ikazungumziwa, unyenyekevu ukazungumziwa, uchamungu ukazungumziwa. Khutbatun shamila. Ukishaona swala ya Idi imezungumziwa labda swala ya Idi imezungumziwa kuchinja tu kwenye khutba, yani hiyo khutba ni sahihi, lakini itakuwa imepunjwa, haijatendewa haki. Khutba ya Idi inatakiwa iguseguse vipengele kadhaa. Inawezekana usimalize kila kitu, lakini angalau nadonoa kidogo, nadonoa kidogo, nadonoa kidogo, unawapa watu package ambayo itakuwa ni kama vile khutba za Ijumaa 20 kwa mfano. Kwa hiyo hata katika khutba ya salatul istisqa inapendeza iwe jamia shamila, khutba kusanyi, khutba kusanyi. Yamuru fiha bitauba, anawaamrisha khatibu wasikilizaji wa khutba wakithirishe tauba, wa kathrati sadaqa, wakithirishe kutoa sadaka. Sadaka pia inavuta khairi na inaondoa shari. Qala warujui ila Allah, na anawaamrisha watu pia warudi kwa Allah azza wa jalla, wa tarki almaasi, na kuacha maasiya. Qala wa yanbaghi an yukthira fi alkhutbati min alistighfar, na inampasa khatibu akithirishe sana kuomba maghfira katika khutba. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilaik, Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina, na siyagh mbalimbali ambazo zina maana ya alistighfar. Qala wa qira'ati alayati allati ta'muru bih, na kuzisoma aya ambazo zinaamrisha watu kukithirisha istighfar. Qala wa yukthira min ad-du'a bi talabi al-ghayth min Allah ta'ala, na kithirishe pia dua za kuomba mvua, maana ndio lengo. Sije ikatokea khatibu wa salatu al-istisqa umesimama baada sala khutba ukazungumza vitu vyako wala havihusiani, ukaanza kuzungumza habari za mauti, inna lilmauti la sakarat, mpaka unamaliza khutba hujaomba mvua kwa neno hata moja. Inawezekana kweli baada ya hiyo khutba watu wakaanza kufa. Kwa hiyo lengo ni kumwomba Allah abadilishe hali. Kwa hiyo natakiwa ubaki katika lengo. Kakaulihi sallallahu alaihi wasallam, kama vile maneno ya Mtume aliyokuwa anayatumia kwenye kuomba mvua, Allahumma ghithna, yani Allah tunakuomba mvua, tujalie mvua. Wa qawlihi Allahumma asqina ghaithan mughithan mari'an mari'an ajilan ghaira ajil nafi'an ghaira dar. Katika dua Allahumma asqina ghaithan mughitha, ewe Allah tunakuomba mvua yenye tija na manufaa. Mari'an mari'an, yenye khairi, mari'an salihan, yenye khairi, mvua ya khairi. Mari'an itakayoleta rutba katika ardhi. Ajilan ghaira ajil, ya haraka isiyo yenye kuchelewa, maana tunaihitaji. Nafi'an ghaira dar, yenye manufaa isiyo na madhara. Kwa hiyo mfano wa dua hizi khatibu akithirishe, maana ndio dua alizokuwa anaziomba Mtume alayhi salatu wassalam. Qala wa ma'na mari'an sahlan tayyiban. Mari'an anasema maana yake nzuri, mari'an makhsaban, yenye kuleta rutba. Qala wa qawlihi, lakini pia anaweza kuomba mfano wa dua aliyokuwa anaiomba Mtume alayhi salatu wassalam, Allahumma anta Allah la ilaha illa anta anta al-ghani wa nahnu al-fuqara anzil alayna al-ghayth Waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balaghan ila hin. Maana ya dua, Allahumma anta Allah, ewe Allah, wewe ndiye Allah, la ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Anta alghani wa nahnu alfuqara, wewe ndiye tajiri, sisi mafakiri tunakuhitaji. Anzil alaina alghaitha, tuteremshie mvua. Waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balaghan ila hin, na kile utakacho tuteremshia kifanye ni sababu ya nguvu na kutufikisha mbele huko twendako. Qala wa nahwi dhalik, na mfano wa dua hizi. Qala wa yarfa'u yadayhi, na atainua mikono yake wakati anaomba mvua. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaf'alu dhalika, kwa sababu mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya hivyo. Hata kana yura bayadu ibtihi, alikuwa anainua mikono mpaka weupe wa kwapa zake unaonekana, weupe wa kwapa. Kwa hiyo hata kama kwapa zako nyeusi pia inua mpaka uonekane weusi wa kwapa zako. Sawa sawa. Na taban ulikuwa unaonekana kwa sababu mavazi waliokuwa wanavaa ni rida na alizar, vitambara tu chini na juu kama vile mahujaji. Lakini sasa hivi inawezekana umevaa kanzu, hata ukiinua wapi watu wataona tu kanzu. Kwa hiyo unainua mikono mpaka kwapa hizi zinaonekana, kwa lugha nyepesi. Qala wa yarfa'u an-nasu aydiyahum, na watu pia wanaoitikia dua wanainua mikono yao. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma rafa'a yadayhi yastasqi fi salati al-jum'a rafa'a an-nasu aydiyahum. Sababu katika sala ya Ijumaa mtume alipoinua mikono kwa ajili ya kuomba mvua, dua ya kawaida hakuwa anainua mikono, lakini alipoomba mvua kwenye khutbatul Jumaa aliinua mikono. Katika hali ya kawaida kama anaomba dua huwa anainua kidole. Qala rafa'a an-nasu aydiyahum, wakati huu alipoinua mikono watu nao waliinua mikono yao. Qala wa yukthiru min as-salati ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia khatibu akithirishe kumsalia mtume, lianna dhalika min asbab al-ijaba, kwa sababu kufanya hivi ni katika sababu za kujibiwa, kukithirisha kumsalia mtume. Mmoja katika wanazuoni kama alivyoeleza Ibn al-Qayyim, taban katika faida za kumswalia mtume ni kujibiwa dua, na katika adabu za dua ni kuanza na kumswalia mtume na kumaliza pia na kumswalia mtume. Anasema huyu mwanachuoni, Allah ni mkarimu mwenye haya. Unapoanza na kumswalia mtume dua yako na ukamaliza na kumswalia mtume, ikiwa Allah atazipokea hizi swala mbili, ya mwanzo na ya mwisho, hakika kwa ukarimu wake tunaamini atakipokea na hichi cha katikati. Sasa mtume alishasema niswalieni popote mtakapokuwa, swala zenu zitanifikia. Kwa hiyo hatuna mashaka na hilo. Hata niswalia moja Allah atamswalia 10, na hii ni ishara hizi swala kukubaliwa. Kwa hiyo kwenye dua anza na swala, maliza na swala. Allah kwa ukarimu wake na hiki cha katikati pia atakipokea. Kuna aina fulani ya kumswalia mtume imeenezwa enezwa sana. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha. Kuna anayejua hiyo aina ya swala ya kumswalia mtume ambayo ilikuwa inaenea kwamba atakayesoma dua hii basi Allah atamuondoshea maradhi yake? Ilienea sana. Ngoja nione kama nitaiona kwa haraka haraka. Nilikuwa nayo, sijaihifadhi. Sijui kama nitaiona. Bismillah. Kama nitaiona ili niisome yote itapendeza, ili kuondoa ule mushkila ambao upo kwa baadhi yetu, sababu ni vitu ambavyo vinasambaa kwa kasi sana. Inasema hivi, astaghfirullah, astaghfirullah, imenipotea tena. Fasabrun jamil.
Inasema: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nafikiri nimewahi kusikia kwamba atakayesoma dua hii Allah atamuondoshia matatizo yake. Nafikiri wanataja pia soma mara kadhaa dua mujarrabu hakadha. Taban kumsalia Mtume alayhi salatu wasallam ni kitu mujarrab la shaka, lakini wanazuoni wanazungumzia hii staili hii. Ewe Allah, mswalie Mtume bwana wetu Muhammad, tiba ya nyoyo na dawa yake, na afya ya mili na ponyo yake, nuru ya macho na mwangaza wake, chakula cha roho pamoja na ali zake na masahaba zake. Sasa haya maneno yana tafsiri ya sawa na tafsiri ya shaghla baghla. Ukiangalia tu yalivyo yanakupa maana sio, yani ile tafsiri almutabadir kwamba Mtume ndiyo tiba ya nyoyo na ndiyo dawa. Ikichukuliwa hivyo ilivyo kwa dhati yake, hii maana sio sahihi. Lakini tiba ya moyo na dawa, labda kile alichokuja nacho, amekuja na Qur'an na Sunna, amekuja kutufundisha tauhid, ni dawa. Sasa inategemea vile ambavyo utaichukulia. Ina upande wa sawa, ina upande wa ndivyo sivyo. Kama kiapo cha haki ya Mungu, tulishazungumzia kiapo cha haki ya Mungu. Tukasema hiki kiapo cha haki ya Mungu kina upande, ukitafsiri kinakaa sawa, hiyo haki yenyewe kuna namna inakataa, na namna inayokuja haraka haraka ni namna mbaya, sababu haki ya Mungu juu yetu ni sisi kumwabudu. Haqullahi ala alibadi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'an. Na ibada ni vitendo vyetu na maneno yetu, na Allah katuumba sisi na vile tunavyovitenda. Kwa hiyo vitendo ni viumbe. Kwa hiyo kama haki hii ndio inayokusudiwa, maana yake umeapa kwa kiumbe, na hiyo haifai. Lakini kuna namna ukifasiri haki ya Mungu inakuwa sawa. Sasa tukaeleza ili uachane na hizi tafsiri, si uwape viapo vilivyothibiti, wallahi wa billahi wa tallahi mfano. Kwa hiyo hata kwenye hii sigha ya kumswalia Mtume wanasema hii sigha ina matatizo matatizo, na zipo zilizothibiti safi safi safina, kama vile as-salatu al-ibrahimia. Sasa kwa nini uingie kwenye matatizo? Kama unataka kumswalia Mtume kwa namna nzuri, mswalie ile aliyowafundisha masahaba. Kama kinachotafuta kwenye kumswalia Mtume ni kule kumswalia. Kwa hiyo inawezekana pia ukatumia maneno ambayo hayajafundishwa, madamu yanatoa maana sahihi. Lakini panapokuwa na utata, basi rudi kwenye yale sahihi tuliyofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Tunaelewana? Sasa mara nyingine watu hutengeneza vitu vina lugha za ajabu ajabu, lugha za mashaka mashaka, alafu anatafuta tafsiri za nguvu kuviweka sawa, wakati kuna maneno kama hayo ya sawa kabisa yamefundishwa na Mtume. Kwa nini tusitumie hayo ya sawa? Twende kwenye maneno, tambua hapa kuna majazi, hapa kuna kitu gani, hapa kumeingia nini. Jamani, Mtume kuswaliwa sikafundisha? Masahaba alimuuliza tunakuswaliaje? Akamwambia Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hii tibbul qulubi hii kuachana nayo ni aula zaidi kuliko kuendelea nayo. Kama tunataka kumswalia Mtume, tumswalie kwa namna ambayo yeye anafundisha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa yukthiru min as-salati ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akithirishe kumswalia Mtume katika khutba hiyo ya salatu al-istisqa, lianna dhalika min asbab al-ijaba, kwa sababu kufanya hivyo ni katika sababu za kujibiwa ad-du'a. Naam, sahih. Al-mas'ala sadisa, jambo la sita, tunazungumzia nini jamani? Swala ya kuomba mvua kwenye kipengele cha sita sasa. As-sunanu allati yanbaghi fi'luha fiha, Mambo ambayo yanasuniwa kufanywa katika salatu al-istisqa. Jambo la kwanza, an yukthira min ad-du'a al-ma'thuri 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi dhalik. Kama ni kuomba dua, kithirisha zile zilizothibiti kutoka kwa Mtume. Mlango uko wazi, lakini siku zote wanasema penye mafunzo, hata kama umeachiwa mwanya, kama huna dharura ya kuutumia huo mwanya, baki kwenye yale mafunzo mama. Kwenye dua mtu unaruhusiwa kuomba chochote unachotaka, lakini kama utasibiwa na hali fulani, halafu Mtume kaomba akiwa na hali hiyo, na we hiyo dua unaijua, omba ile aliyoomba Mtume. Kama huijui tena, omba kwa namna yako, madamu tu unachunga mipaka na miko ya nini, ya dua. Kwa hiyo inasuniwa akithirishe kuomba dua zilizothibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wayastaqbil alqiblata fi akhiri dua, lakini mwisho wa dua aelekee qibla. Sasa khatibu wayuhawwila ridaahu, na ageuze nguo yake. Kama ni kilemba, nani ana kilemba hapa? Ana mshafi chake amefunga mpaka tuje tumfungue shughuli. Kama ni kilemba, mfano umeweka hivi juu ya kichwa au juu ya mabega, unachukua nje inakuwa ndani, ndani inakuwa nje, au juu inakuwa chini, chini inakuwa juu. Tunaelewana? Kama ile nguo ambayo inageuzika, jamani, sio watu akaanza kuvua suruali pale mtu akaanza kugeuza suruali. Nguo ambayo inageuzika kwa wepesi bila ya kumwacha mtu wazi. Na katika maana ya kugeuza ni hii iliyoelezwa hapa, fayajalu al-yamina ala shimali wa shimala ala al-yamini, upande wa kulia utakuja kushoto na wa kushoto utakuja kulia. Kilemba tumetoa mfano mzuri rahisi. Qala wakadhalika ma shabaha ar-ridaa kal'abaati wa nahwiha, na mfano wa nguo zinazofanana na vilemba, inawezekana ikawa koti au hata kofia, na ukageuza kidogo, ndani pakawa nje, nje pakawa ndani, wa hakadha. Qala faqad thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawala ila an-nasi dhahrahu, imethibiti wakati Mtume anawasalisha watu salatu al-istisqa kwenye dua na khutba, aliwageuzia watu mgongo akaelekea qibla. Qala wastaqbala al-qiblata yad'u, akaelekea qibla akawa anaomba. Thumma hawala ridaahu, kisha akabadilisha akageuza nguo yake ya juu. Arida, ile nguo ya juu kama wanayovaa mahujaji wanaume, kitambara cha juu kile, akageuza, inawezekana ndani pakawa nje, nje pakawa ndani, au nje ya kulia ikaja kushoto, ya kushoto ikaja kulia. Waqila, na pamesemwa, alhikmatu min tahwili ridai at-tafaulu bitahwili alhali amma hiya alayhi. Pamesemwa kwamba hikma ya kugeuza nguo ni kama vile unatengeneza matarajio ya Allah kubadilisha hali kutoka kwenye hali ya ukame kuja kwenye hali ya mvua. Kwa jambo la kwanza la kuzingatia hili, kukithirisha dua, kuelekea qibla, kugeuza nguo, lakini pia mwishoni kuwapa watu mgongo, kaelekea qibla na kugeuza nguo wewe imamu. Jambo la pili, yusannu an yakhruja ila salati al-istisqa jami'u al-muslimina hatta an-nisa was-sibyan. Ni sunna watu kutoka kwenye viwanja kwa ajili ya kuswali swala ya kuomba mvua, Waislamu wote, wanawake kwa watoto wadogo, waende huko katika viwanja, sababu wanawake kama watakuwa kwenye siku zao hawataswali, watashiriki kwenye dua. Jambo la tatu, yusannu al-khuruju ilaiha bikhudu'in wa khushu'in wa tadhallulin. Faqad kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lilistisqa'i mutadhallilan mutawadi'an mutakhashi'an mutadarri'an, kama tulivyoeleza. Inasuniwa kutoka mtu akiwa katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya kujidhalilisha kwa Allah azza wa jalla, katika hali ya upole. Na tumesema avae nguo safi, lakini sio za mapambo, na asijitie manukato, Asije akavaa maravyaravya, nguo za kuchanika chanika, avae nguo safi. Jambo la nne, yusannu inda nuzuli al-matar, inasuniwa pale mvua inapoanza kuteremka, an yaqifa fi awwalihi liyusibahu minhu, asimame, asiende kujificha, asimame angalau anyeshewe na yale matone ya mwanzo mwanzo yale, sunna. Sawa mwalimu, apate yale matone yamnyeshee nyeshee, sio ndio vimatemate vimeanza wewe na kama mvuli. Katika ile kumshukuru Allah, yani pia mwili wako unahitajia mvua. Innahu hadithu ahdin bi rabbih, ndo sasa hii imetoka kwa Allah, tunahitaji. Yusannu inda nuzuli al-matari an yaqifa fi awwalihi liyusibahu minhu, ni sunna mvua inaponyesha ile ya mwanzo ile, mtu asimame sehemu ya wazi angalau matone tone yamuingie. Na baadhi ya wema waliotangulia walikuwa wanatoa wengine mpaka vyombo. Yaani mvua imeanza kuteremka, mtu anatoa hata kanzu yake iko ndani pale, angalau ipigwe na matone airudishe ndani, anatoa chombo kiingie kidogo maji ya mvua, alafu ndo anarudisha ndani. Wayaqulu, na anasema wakati mvua inanyesha, Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Allah tunakuomba mvua yenye manufaa. Qala was-sayyibu almunhamiru almutadaffiq, na neno as-sayyib ni ile mvua yenye kumwagika kwa wingi. Wayaqulu, na aseme, na hii dhahiri yake baada ya mvua kumalizika, mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, mvua imenyesha kwa fadhila za Allah na rehema zake. Haya ni kama vile maneno ya shukrani kwamba tumemuomba Allah mvua na yeye ndiye ambaye katuteremshia mvua. Mutirna bifadlillahi wa rahmatihi. Ukitaka kuyagawa haya maneno, wakati mvua inateremka inanyesha, unasema Allahumma sayyiban nafi'a, ndio dua. Ikishamalizika unasema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi. Angalia bana Uislamu, kila kitu dua, kila hatua dua. Yaani hakuna kitu unachofanya ukaachwa hivi hivi bila ya mafundisho. Hata unapokamata simu yako ndio unafungua, unasemaje? Bismillah. Yaani hii bismillah inaingia sehemu nyingi. Kila sehemu ya khairi unayoanza kama hakuna dua maalum, bismillah inapenya hapo. Sunna ya tano au jambo la tano ambalo anahitimisha nalo, qala wa idha kathura al-mataru, na mvua inapokuwa nyingi sasa mpaka mafuriko, wa khifa min ad-darar, na pakahofiwa madhara, yusannu an yaqula, inasuniwa aseme Allahumma hawalaina wala alaina, ya Allah sasa inyeshe pembezoni huko, sio hapa. Allahumma ala dhirabi, ya Allah iendelee kunyesha juu ya vilima huko, vituta. Adhirabi ni vituta, sababu ni ile milima midogo midogo. Allahumma ala dhirabi, ya Allah iendelee kunyesha vitutani. Wal akami, na kwenye vilima vidogodogo. Wa butuni al-awdiya, na kwenye majangwa. Wa manabiti shajari, na kwenye maoto ya miti, mavueni wanasema Waswahili. Mvua inyeshe mavueni huko, maporini, mbugani na nyikani. Hapa ametoa tafsiri ya maneno ad-dirab ni aljibalu sighar, vile vilima vidogo. Wal akam jamu akam wa hiya til au tal. Tal ni ile milima inayotengenezeka kwa michanga kurundikana, na hii inakuwa sehemu za jangwani sana. Qala huwa majtama min alhijara fi makanin wahid. Kwa hiyo dua hii inasomwa pale mvua inapokolea sawa sawa kiasi ya kwamba sasa kuna watu watachukuliwa na mafuriko, kuna nyumba zimeanza au vitu ndani vimeanza kuelea, maji yameingia. Basi Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala dhirabi wal akami wa butuni al-awdiya wa manabiti ash-shajar. Tumemaliza kuhusiana na swala ya kuomba mvua. Kwa haya tuliyoyasoma jamani, na wewe ukipewa nafasi ya uimamu na khutba, si unatoboa? Kwa haya maelezo haya, nani hawezi kuswalisha salatul istisqa?
Na dua ndo hizi tumezisoma hapa, ibaki kuhifadhi tu. Lakini ikitokea tokea upo kijijini huko, mimi naamini swalatul istisqa unaweza kuwa imamu hata mjini. Hiyo basi tu, mjini maimamu wengi, lakini kijijini nafikiri inawezekana. Albabu rabi ashar, mlango wa 14, nao tuanze tuone tutakapoishia kama tutaumaliza au vipi, na huu si mrefu sana. Qala fi salati alkusufi, ni kuhusiana na swala ya kushikwa kwa jua na kushikwa kwa mwezi pia. Wa fihi masail, na kwenye kipengele hiki kuna nukta kadhaa. Salatul kusuf ni katika swala ambazo pia Mtume alayhi salatu wassalam kazi swali. Yaani jamani, kiuhalisia Uislamu ukiangalia mafunzo yake, tabu tabu nyingi, dhiki dhiki zikitokea, tunachohimizwa ni kukimbilia tu kwenye ibada. Sasa binadamu unakuwa huna tena namna. Yaani jua likikamata, hawa wataalamu wa anga wanafanyaje ili liachiwe? Zaidi ya kututabiria tu kwamba wiki ijayo mtakuwa na matatizo, basi ndo wanapoishiaga, Kwamba kwa mujibu wa utabiri Septemba 7 jua litashikwa kwa masaa 6. Huwa wanasema nini baada ya taarifa? Mswali swala ya kwamba jua liachiwe. Watabaki tu kwamba msiliangalie sana jua, labda uvae miwani basi. Alafu mara nyingine inakuwa ni kama vile sehemu ya tafrija. Kuna kichekesho kiliwahi kutoka pale, tetemeko lilitokea wapi nafikiri Kagera kipindi kile, sijui najua pia likashikwa huko. Nasikia watu wa mkoa fulani wakalalamika. Nafikiri kilikuwa kichekesho tu kwamba jamani, na sisi wa mkoa huu mbona tunasaulika, tetemeko limetokea huko na jua pia likashikwa huko huko. Sisi mbona hatuna hizo bahati? Haya ni maskhara yasiyofaa. Kwa hiyo ukiangalia watabiri wa hali ya hewa watatabiri, watatoa tu tahadhari zile za kiafya na hakuna za kiibada. Msiangalie jua, baki ndani hivi na hivi, خلاص. Tumwachie Mungu mwenyewe. Hawasemi, lakini maana yake sisi tusalimu amri, tufanye yale ya kwetu. Katika Uislamu unaambiwa rudi kwa Allah, muombe Allah. Kwa hiyo kumbe unaona inafika wakati binadamu hata huyu wa kawaida ambaye hamjui Mungu anasalimu amri, hana cha kufanya, lakini anayemjua Mungu anaambiwa rudi kwa nani? Rudi kwa Mungu. Wahakadha kana alayhi salatu wassalam idha hazabahu amrun fazia ila salah. Mtume alikuwa akitingwa na jambo, kimbilio lake ni wapi? Kwenye swala. Yani anakimbilia kwa Mungu kwa lugha nyingine. Sasa wewe Muislamu umetingwa, umetatizika, umeumwa, umepigwa dharba, unakimbilia kwa mganga. Wapi na wapi? Kuna mmoja aliwahi kuniuliza, Sheikh, sasa ndo umeumwa, hospitali zote hawaoni tatizo, hivi katika hali hii Uislamu hauruhusu kwenda kwa wale wataalamu? Wataalamu wanakusudia wazee wa kumilika, wale watunguri. Kweli Mungu mwenyewe katika hali hii kweli atakuwa haruhusu kwenda kwa waganga wa kienyeji? Ngambia hamna Mungu wa hivyo. Tujalie karuhusu, tujalie, hashahu, haiwezekani kabisa, lakini tujalie kuna ruhusa. Na huyo mganga wa kienyeji akifeli unaenda wapi? Kwa mfano hospitali sio amefeli kwenye tiba ya halali, umekuja kwa mganga mpiga ramli, mchezea tunguri, mwenye kilinge, muabudu mashetani, na yeye kafeli, wendapi? Sema basi hapo nitasubiri tu majaliwa. Basi nikamwambia majaliwa yasubiri bila kwenda kwa mganga. Kama unajua kuna majaliwa yasubiri, na usiende kwa mganga ukamkasirisha wako Muumba. Kwa hiyo hakika kimbilio la Muislamu ni kwa Allah Azza wa Jalla, na sababu afanye zile ambazo zinaruhusiwa kisheria, na kimbilio lake liwe ni kwa Allah Azza wa Jalla. Fafirru ila Allah, kimbilieni Wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo salatul kusufu inatupa funzo jingine kwamba hapa dunia inaonekana inakwenda tofauti na ilivyo kawaida. Cha kufanya nini? Turudi kwa Allah azza wa jalla, tumuombe Allah azza wa jalla, tumlilie Allah azza wa jalla, tumnyenyekee Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Muislamu, kile unapokuwa na lako libane litakavyobana, usitoke katika njia ya Allah. Na Mtume alayhi salatu wassalam hata kwenye maradhi katufundisha tiba za kisheria, kama ambavyo kuna tiba za kiada zinazokubaliwa na kisheria au na sheria. Na katika taksiri tunayoifanya jamani, kwenye ruqya na zunguo, wengi wetu tunahisi ruqya ni pale mtu anapokuwa na majini basi. Hapana, hamnaga utaratibu huo. Ruqya inaweza kutumika kwa magonjwa yoyote, hata mwenye majipu anasomewa ruqya. Tumeelewana? Mwenye homa anasomewa ruqya, ruqya ya kisheria. Na kuna mifano ya majaribio yaliyotiki. Ameeleza Alimamu Ibn Hazmi kwenye Muhalla ile dua tuliyofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Hii ni katika adhiya mujarraba. Hii inaitwa dua ya mchanga. Hii unatia mate kwenye kidole, unaweka kwenye mchanga, si itaondoka na mchanga mchanga kidogo eh? Alafu unaweka pale panapouma, kama kwenye kidonda ni karibu na kidonda, kama kichwa unaweka kwenye kichwa, moyo utaweka hapo, alafu unasoma hii dua, bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Tarajia shifa. Ibn Hazm asema hii nimetibu watu wengi sana kupitia hii dua. Sasa tatizo, hata wewe ukienda kusoma utakuwa unajaribu, ngoja nisikilizie kweli. Ukisikilizia na wewe unasikiliziwa, itakuwa sio kweli, yaani hutaona mabadiliko. Sababu katika namna za dawa yoyote kufanya kazi, katika yale ambayo yanafanya dawa ifanye kazi, ni yule anayetumia dawa anavyoichukulia hiyo dawa. Hii ni shay mujarrab, yani hata dawa za hospitali wenyewe wanasema dawa ni imani eh? Na inawezekana dawa moja wakapewa wagonjwa wawili wenye maradhi yanayofanana, mmoja akapona mwingine asipone. Ni kitu kipo. Na wengine huenda kushtaki maradhi, madaktari wakabaini kwamba hawa hawana maradhi, ni wasiwasi, lakini wakawapa dawa kwa wasifu wa dawa ambazo si dawa, wakanywa wakapona kwa imani zao, kumbe walikuwa hawaumwi. Na hawa ni wengi kweli wagonjwa wa saikolojia kuliko wagonjwa halisia. Na wenyewe wanasema hospitali zipo dawa za wagonjwa wa sampuli hii, wachilia mbali ile kushauriwa, vidonge kabisa unapewa, kumbe hamna kitu. Pewa kidonge, kumbe ni mahindi tu ya kuchemsha yamesagwasagwa yakatengenezwa kidonge. Wakati unakula hindi la kuchemsha, unahisi umekula sijui Fansidar, sijui chloroquine, sijui paracetamol, kumbe hamna kitu. Kuna dua anaifundisha Mtume alayhi salatu wasalam, bismillah bismillah bismillah. Alafu kipengele cha pili ni maneno gani yale unayasema mara saba? As'alullah alazim rabbal arshil azim an yashfiyak, mara saba. Kama itakuwa ndio hiyo hiyo, pia ni katika dua. Amesema atakayeisoma hii dua
A'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi.
eh,
A'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi.
min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Mtume anasema kama hujaandikiwa kufa utapona. Kama umeandikiwa kufa utakufa tu, lakini kama hujaandikiwa kufa utapona. Alhasil ni kwamba jamani, ruqya si katika mas, Na maradhi ya mashetani, hata maradhi ya kawaida. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala aliwahi kumsomea mtu majipu, mtu mwenye majipu. Hata Ibn Hazmi ndio hivyo hivyo, ile bismillah turbatu ardhina, alimsomea mtu mwenye majipu ruqya, alisoma kauli ya Allah azza wa jalla, waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lilqawmi adh-dhalimin. Yale majipu yakapotea. Nani aliwahi kusomea ruqya wakati anaumwa majipu hapo? Mpaka mtu apandishe na mashetani, ruqya, shehe yuko wapi? Au haya maradhi mengine, kienda hospitali imeshindikana, we ndio aitwa shekhe wa ruqya akiwa mgonjwa asubiri kifo, kwamba angalau afe katika mikono ya ruqya, lakini haamini kama atapona, ionekane tu kafanya sababu kasomewa ruqya. Hapana, fafirru ila Allah. Fi salati al-kusufi, mlango wa 14 unahusiana na swala ya kushikwa kwa jua au mwezi. Wa fihi masail, na kwenye kipengele hiki kuna nukta kadhaa. Muda umeenda, tusome hata mas'alatul ula. Taarifu al-kusufi wal hikmati au wal hikmatu minhu. Nini maana ya salatu al-kusuf na ni ipi hikma ya kuwekwa swala hii? Qala al-kusufu, hiyo kusufu yenyewe, kabla ya neno swala, hiyo kusufu yenyewe maana yake huwa hijabu dawi ahadi nayiraini ash-shams wal qamar, ni kupotea mwanga ima wa jua au wa mwezi. An-nayirain ni ash-shams wal qamar, bisababin, nukta ya msingi, bisababin ghairi mu'tad, kwa sababu isiyokuwa ya kawaida. Katika sababu za kawaida labda wingu sawa sawa linaweza kuficha mwanga wa jua, mwanga wa mwezi. Kwa hiyo zikiwa ni sababu za kawaida hapahitajiki swala. Lakini kama jua litashikwa, mwezi utashikwa kwa sababu isiyokuwa ya kawaida, hapa ndio tunasema jua limeshikwa kweli au mwezi umeshikwa kweli. Mchana kweupe jua linang'ara, mara likaonekana linaanza kufifia lenyewe tu, mpaka kaingia kiza. Hii sio kawaida. Kwa hiyo hii ndio inaitwa al-kusuf. Qala wal-kusufu wal-khusufu bimaana wahid, na haya maneno mawili al-kusufu na al-khusufu maana yake ni moja, na ikitenganishwa, ikitajwa moja zote zinaingia. Ikitenganishwa al-kusufu ni ya jua, al-khusufu ni ya mwezi, wa khusifa al-qamar. Lakini inaweza ikatajwa khusufu kwa maana ya kusufu, inaweza ikatajwa kusufu pia kwa maana ya khusufu. Qala wa yuhdithu Allahu azza wa jalla dhalika hikma. Sasa baada ya kujua kusufu nini, kwa hiyo kama kusufu au khusufu ni kushikwa kwa jua, swala ni swala ya kuomba kuachiwa, jua liachiwe, mwezi uachiwe, virudi katika hali ya kawaida. Na taban kitaalamu wana sababu zao wanazieleza, sijui hiki kimefanya hivi ndio inatokea hivi, mwanga wa jua unapotea au mwanga wa mwezi unapotea. Qala wa yuhdithu Allahu azza wa jalla dhalika takhwifan liibadihi hatta yarji'u ilayhi subhanahu, na Allah anayaleta haya matukio kwa ajili ya kuwahofisha waja wake warudi kwa Allah azza wa jalla. Sio maonyesho haya kwamba watu wakae na miwani yao wanaangalia kama mwezi kale kadogo, jua lile dogo limeshikwa. Allah anawahofisha waja wake, kwa hiyo waja waingie hofu warudi kwa Allah. Kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, hakika jua na mwezi ni alama mbili katika alama za Allah. Yani alama mbili katika alama zinazoonyesha uwepo wa Allah na uwezo wa Allah. Jua na mwezi jamani ni viumbe vya Allah, si ndio? Jua analichomoza mashariki, analizamisha magharibi. Nani mwingine anaweza kufanya hivyo? Hayupo.
Akitaka lisimame litasimama, hakuna wa kulisogeza. Akitaka lisichomoze jua halichomozi, hakuna wa kulichomoza. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah yatikum bi dhiya. Yupo? Hayupo. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah yatikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Jamani, lao itatokea huu mchana utadumu, jua halizami, jua limesimama papa, nani atakayetuletea usiku ili tupumzike tofauti na Allah? Hayupo. Hata hao wasomi waliobobea hawawezi. Watakachoweza kutuambia tu ni kwamba jua jamani limegoma kwenda basi. Kwa tutaanza kugawa masaa sasa, eh? Maana watu wanaopitia vipindi hivi wanagawa masaa, hata swala zao wanakadiria kwa time kwamba baada ya kila masaa kadhaa inaingia swala hii itaswaliwa. Kwa hiyo maghrib na isha na alfajiri zote zitakuwepo hata kama jua halizami, na ndiyo mahesabu yatakayotumika wakati huo atakapodhihiri Masihu Dajjal, sababu ile siku yake ya kwanza itakuwa ndefu kama mwezi, halafu zilizosalia ni sawa na siku za kawaida. Masahaba akamuuliza Mtume, tutafanyaje kwenye hii siku ya kwanza? Akamwambia, kadirieni time. Kwa hiyo jua na mwezi ni alama mbili katika alama zinazoonyesha uwepo wa nani? Wa Allah. Au nani alishawahi kujimwambafai kwamba yeye ndio anaendesha jua? Hayupo. Yeye ndiye anayeongoza mwezi? Hayupo. Na hawa watu wanaokwenda huko mwezini, hii ilikuwa inawatosha kujua kwamba wao ni viumbe dhaifu. Kama ambavyo mwezi una mwenyewe, hii ardhi pia ina mwenyewe, wa huwa Allah. Yani Allah jinsi alivyotuumba, amemuumba huyu mwanadamu katika kumwamini yeye bila kupata tabu yoyote. Sababu kila kinachomzunguka kinaonyesha kwamba yupo mwenye hii dunia. Kuanzia binadamu mwenyewe akijitazama, akitazama mazingira yanayomzunguka, yanatosha kuwa ni alama ya uwepo wa Allah. Hakuna kitu kina run automatic. Hata wewe mwenyewe una run automatic. Wewe binadamu unaenda automatic. Kuna utashi uko ndani yako na utashi wa Allah uko juu yako. Kwa hiyo hata dunia hii haiendi automatic, ikiwa ni pamoja na jua na mwezi. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillah alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ameeleza katika alama zake ni uwepo wa usiku na mchana, jua na mwezi. Msiviabudu hivi, muabuduni Allah ambaye hivi ni vyake. Usiku ni wake, mchana ni wake, jua ni lake, mwezi ni wake. Kwa hiyo mpaka mtu kufikia wakati anapinga uwepo wa Allah, huyu ni mpagani aliyepitiliza huyu. Hata akili ya binadamu huwa inakataa. Na hata wasioamini uwepo wa Mungu, mambo yanapowabana wasema Mungu nisaidie. Alafu anaangalia juu, Mungu nisaidie. Wewe si unajua hakuna Mungu? Nani alikwambia yuko juu? Ah, Mungu we. Kwa hiyo mtu kaumbwa hivyo yani katika kuamini uwepo wa Allah, na anatumia binadamu nguvu kubwa sana kutoka katika imani hii. Sana sana sana. Tunaweza tukakosea tu njia baadaye katika kumwamini huyo Mungu. Lakini asili ya binadamu ni uwepo wa nani? Wa Allah. Asili ya binadamu ni tauhid. Khalaqtu ibadi hunafa fajtalathum shayatin. Alhadith alqudsi, Allah anasema nimewaumba waja wangu na mila zilizotakata, lakini mashetani wakawateka. Ndio maana mbedui mmoja alipiga hesabu ndogo sana, akasema idha kanat alba'ra tadullu ala alba'iri wal athara au al-athar yadullu ala almasiri. Kama ukiona kinyesi cha ngamia, maana yake sikapita ngamia au kapita digidigi.
Ngamia. Ukiona athari ya nyayo ya mtu manake kapita mtu, sombwa. Kwa hiyo akasema fasamaun dhatu abraj wa ardhun dhatu fijaj afala yadullani ala al-latif al-khabir. Hii mbingu iliyojaa nyota na ardhi yenye njia mbalimbali, hivi havitoshi kuonyesha kwamba kuna Mungu? Au hii mbingu ileta nani? Imekuja yenyewe automatic? Abadan. Kwa hiyo inna shamsa wal qamara, tusiende mbali sana. Allah analeta hii kushikwa kwa jua na mwezi kwa ajili ya kuwahofisha waja wake warudi kwake, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, jua na mwezi ni alama mbili katika alama zinazoonyesha uwepo wa Allah, nguvu zake. La yakhsifani limauti ahadin wala lihayatihi, hakuna chochote kitakachoshikwa kati ya hivi viwili, jua na mwezi, eti kwa kuwa fulani kafa au kwa kuwa fulani yuko hai kazaliwa, havina mahusiano. Na haya yalisemwa wakati huo, nafikiri alikufa Ibrahim mtoto wa Mtume alayhi salatu wassalam. Watu wakasema, mnajua leo jua limeshikwa kwa sababu Ibrahim kafa. Bwana Mtume akamwambia hapana, la yakhsifani limauti ahadin wala lihayatihi, visihusishwe na kifo cha mtu au uhai wa mtu. Na kuna watu wanapenda kujitutumua, linaweza likatokea jambo kubwa, wanaambia ni kwa sababu sharifu fulani yupo. Wengine humu wanauziwa mpaka mvua. Na haya maneno tunayo katika ndimi zetu jamaa, tunatakiwa tuyaache. Naweza ukakutana mwenzako, bwana vipi? Ah, ndio maana naona leo imenyesha, kumbe umekuja. Anahusiana nini huyu na mvua? Eh? Mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Jamani, ndio tauhidi kwamba sharifu umekuja ndio maana mvua imenyesha, sharifu umekuja ndio maana kitu fulani kipo. Hii haina mahusiano. Dhalika fadlun min Allahi wa rahmatun minhu. Qala wa inma yukhawifu Allahu bihima ibada, Allah anayaleta haya kushikwa kwa jua au kushikwa kwa mwezi kwa ajili ya kuwahofisha waja wake wapate kurudi kwake yeye Allah azza wa jalla. Leo tukomee kwenye kipengele hiki, ikiwa kwenye swala ya kushikwa kwa jua au mwezi tumezungumzia kipengele cha kwanza peke yake, maana ya kushikwa kwa jua au mwezi na hikma katika hilo. Tumesaliwa na vipengele vitatu tu ili tumalize salatul kusuf. Haijazungumziwa kwa marefu, tuingie kwenye mlango wa 15 baada dhalika. Kwa mukhtasari, leo tulimalizia yale yanayohusiana na swala ya kuomba mvua ambayo inaitwa salatul istisqa, na hukumu yake ni sunna iliyokokotezwa, inaswaliwa pale panapokuwa na ukame na mvua inapokatika, na wakati wake na namna yake inafanana na swala ya Idi, bi maana muda wake unaingia baada ya jua kuchomoza na kupanda kiasi cha mkuki. Inaswaliwa raka mbili kwa kisomo cha wazi kwa takbira kama zile takbira za swala ya Idi. Lakini pia tukaona kwamba katika maandalizi ya kuelekea kwenye viwanja, imamu inapendeza awape watu waadhi, awaamrishe tauba, waache dhulma, waache chuki baina yao, waache maasiya kwa ujumla. Lakini pia ni sunna kutoa khutba baada ya sala ya kuomba mvua, iwe khutba kusanyi, ambapo ndani yake imamu atawaamrisha watu na kuwaelekeza tauba, kutoa sadaka, kurudi kwa Allah, kuacha maasiya, akithirishe ndani mwa istighfari na kusoma zile aya zinazoelekeza istighfar, na kukithirisha kumswalia Mtume na kukithirisha kuomba mvua. Na inapendeza zaidi kutumia zile dua zilizokuwa zinatumiwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini mwishoni pia katika yale yaliyosuniwa, abadilishe nguo akiwa ameelekea qibla, amewapa mgongo wale waliokuwa wanamsikiliza. Kina mama pamoja na watoto nao pia inasuniwa kuelekea katika musalla wa salatul istisqa, na mvua inaponyesha asome hii dua, Allahumma sayyiban nafi'a mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Lakini pia inapoanza kunyesha inapendeza mtu akae sehemu ya wazi Asibie angalau na yale matone ya awali. Kisha tukaanza kuzungumzia salatul kusuf, tukaeleza kwamba kusuf ni kushikwa kwa jua au kwa mwezi kwa sababu isiyokuwa ya kawaida. Linapotokea hili, inasuniwa kuswali kwa ajili ya kumwomba Allah azza wa jalla arudishe jua au mwezi katika hali yake ya kawaida. Na hikma ya kutokea haya ni Allah kuwatia hofu waja wake ili warudi kwake yeye Allah azza wa jalla. Tunamuomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.